Halo, habari. Karibu katika sehemu inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya yatima aliyesingiziwa kesi ya mauaji na kisha kujikuta yuko katika gereza la ajabu. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi baada ya kutoka katika kile kituo cha habari kwenda kuelezea ukweli huo, siku hiyo ilipita. Siku iliyofuatia Mr. Miayo alishikwa dhamana na baadhi ya wanasheria wenzake, na baada ya kutoka safari yake moja kwa moja ilienda kuishia mpaka hospitali pale walipo binti zake. Mr. Miayo alikuta binti zake wapo vizuri tu, yaani walikuwa wamepona pasipo kutumia dawa yoyote, mpaka madaktari walibaki wanashangaa, ila Mr. Miayo yeye alikuwa anajua nini sababu mpaka binti zake wanapona. Basi zilipita siku mbili, binti wa Mr. Miayo walipona kabisa, ila mwanasheria huyo alikuwa anaishi kama digidigi, maana akina Dosomi walikuwa wanamuandama kila anapoenda. Siku hiyo bahati mbaya, mida ya jioni, wakati Mr. Miayo anatoka pale kwake, alinaswa na akina Dosomi, huku wakiwa wanataka mwanasheria huyo atoe ushahidi wote alioachiwa na Mr. Fekon. Hakika siku hiyo Mr. Miayo alipigwa mno pale kwake, yaani kilikuwa ni kipigo cha maana mpaka bwana huyo alianza kuropoka. Nawapatia jamani, nawapatia. Ni kweli Mr. Fekon aliniachia flash yenye video. Mr. Miayo baada ya kipigo kuzidi aliropoka. Basi walimtaka bwana huyo akachukua ile flash. Mr. Miayo akiwa ndo anataka kwenda kuchukua pale alipokuwa ameficha, mara Norman aliingia mle ndani akiwa na sura ya ukauzu, yaani amekasirika. Baba Victor, saizi umebakiwa na watoto wawili, nakupa siku moja, yani leo na kesho, ukakili kile mlichokifanya kwa wazazi wangu, wewe na mama. La sivyo utabaki mpweke na utajuta kupoteza watoto wako wote kwa ujinga wako. Norman baada ya kuingia alichimba mkwara wa maana na kuanza kuondoka. Norman, Norman, kuna flash ambayo baba yako aliniachia, hawa wanataka kuichukua hawa. Mr. Miayo aliona ni bora ile flash disk iende kwa muhusika, yani Norman, kuliko kumpatia bwana Dosomi. Ni kweli Mr. Miayo alienda kuchukua ile flash na kumpatia Norman, ila kwa hasira ambayo Dosomi alikuwa nayo alimtwanga risasi za kutosha akiwa na lengo la kumpiga Norman na Mr. Miayo. Bahati nzuri Norman alikuwa shapu kama upepo, yaani alichomoka mle ndani kama mshale. Risasi zote zilimkuta Mr. Miayo, mwanasheria yule akafa pale pale, alizima moto. Bwana Dosomi baada ya kutoka pale akiwa amechanganyikiwa na vitisho vya Norman, ilibidi aende kwa Madam Helena au Mama Bonge, na lengo la kwenda huko ilikuwa ni anataka Helena ampeleke kijijini kwa bibi yake ili ikiwezekana atengeneze mambo na Norman adhibitiwe. Dosomi, kiukweli bibi yangu ashafariki miaka kadhaa iliyopita na aliliwa nyama na wachawi wenzake baada ya kukataa kunitoa mimi kama sadaka. Ila kama unataka masuala ya kishirikina, hata mimi mbona nipo vizuri tu, kwa sababu bibi alinirithisha baadhi ya vitu vyake. Baada ya Dosomi kuelezea shida yake, hayo ndo majibu aliyopewa na yule Mama Bonge. Basi muda huo huo Mama Bonge alichukuliwa ili kwenda kufanya mambo. Kwanza Dosomi aliwachukua watoto wake wote na kuwaweka pale nyumbani. Kisha Mama Bonge alifanya dawa zake anazozijua. Baada ya kumaliza, alimhakikishia Dosomi kwamba hakuna mtu atagusa watoto wake. Basi siku hiyo ilipita. Pia siku nyingine ilipita, ikiwa ni asubuhi na mapema, Bwana Dosomi alienda kumwamsha yule mwanaye ambaye alikatwa mkono na Norman, ila mtoto huyo hakuamka tena, yaani tayari alikuwa amekufa tena kwa kunyongwa vibaya mno. Hakika Dosomi alijihisi uchungu usio wa kawaida, yaani alichukua bastora yake huku hasira zote akiwa kazihamishia kwa Mama Bonge. Mwanaume akiwa kachafukwa alivamia asubuhi ile kwa Mama Bonge. Yaani ilikuwa haina kuuliza kwamba kipi ni kipi. Kilichosikika pale nyumbani ulikuwa ni mlio wa risasi tu pa. Majirani wa Mama Bonge waliposogea, tayari mama huyo alikuwa karambwa risasi ya kichwa. Siku hiyo ilipita. Pia kuna mitandao huku sasa, mada ikiwa ni kuhusu mheshimiwa mbunge Mama Samir kudhulumu mali za watu. Wiki moja ilipita huku Dosomi akiwa hajawasiliana tena na Mama Samir. Yaani Dosomi alianza kumchukia Mama Samir akiwa anaona ndo chanzo cha yeye kupoteza familia yake. Ila ukweli wote walishirikiana kila mtu kwa faida yake. Bwana Dosomi aliamua kumsaliti rafiki yake Mr. Fekon ili nyumba anayokaa ambayo alikuwa kawekwa kwa muda iwe ya kwake moja kwa moja.
Umeona? Sasa kama kawaida, siku hiyo Dosomi akiwa na mwanae Victor pale nyumbani wanamalizia kuomboleza msiba wa mwanae, Norman alikuja tena. Awamu hii alikuwa serious kuliko siku nyingine. Mzee, nakupa masaa 10 uwe umeropoka kila kitu kumuhusu baba yangu, la sivyo kesho utaiona chungu kuliko siku zote za maisha yako. Norman alichimba mkwara kisha akamwangalia Victor na kuondoka. Hakika Dosomi alikuwa kwenye wakati mgumu mno, na katika vitu Dosomi alikuwa anavipenda alikuwa ni kijana wake Victor, ambaye kwa kipindi hicho alikuwa ndo katoka kupata ajira benki kuu, yaani alikuwa hajamaliza hata wiki 2 kazini. Alikuwa amepata kazi benki kuu. Basi siku hiyo Dosomi alishinda akiwaza, na siku hiyo Dosomi aliamua kulala na kijana wake akiwa anaamini atamlinda dhidi ya Norman. Basi ikiwa ni usiku, kijana Victor alipata kiu. Aliamka kwenda kunywa maji huku Dosomi akiwa nyuma kumlinda kijana wake. Anamsindikiza kila anakoenda. Baada ya Victor sasa kunywa yale maji, ilipofika asubuhi kijana yule alikuwa yuko kwenye hali mbaya mno. Dosomi alipomkimbiza hospitali, ilisadikika ni sumu kala, kama ilivyowatokea binti zake na Miayo, ndio kilichotokea na kwa Victor. Yaani ilikuwa haieleweki ni sumu ya aina gani. Hakika Dosomi siku hiyo kwa mara ya kwanza alizimia. Yaani alikuwa anaona kijana wake anayempenda ndo anaenda kufa hivi hivi. Basi ilipofika jioni Dosomi alizinduka, ila maelezo ya daktari yalifanya azidi kupaniki zaidi. Yaani alikuwa anazunguka kila kona akiwa kama kichaa. Dosomi, nakupa masaa 24 uwe umeropoka ukweli wote, kwa sababu sumu aliyokula Victor ni mimi tu ndo najua dawa yake. La sivyo, baada ya siku 2 anakufa, na hapo itakuwa sio mimi nimemuua mwanao, bali utakuwa ni wewe mwenyewe kwa kutaka kuficha mambo yako. Dosomi akiwa anazunguka zunguka huku na kule, alikutana na Norman kwenye korido, na hayo ndio maneno ambayo yalifanya Dosomi aende kukaa kwenye gari na kuanza kufikiria. Dosomi aliona uhai wa mwanae ni muhimu kuliko kila kitu. Yaani aliona ni bora akafie jela ila sio mwanae kufa kwa sababu yake. Dosomi muda ule ule alinyoosha mpaka kwenye kile kile kituo cha utangazaji na aliomba kipindi. Kama kawaida alipewa. Siku hiyo kila aliyetazama kipindi kile alibaki akitoa chozi kumhurumia kijana Norman. Yaani Dosomi hakubakiza kitu, aliropoka kila kitu pale kwenye kituo cha utangazaji. Mama Samir na Fahani wakiwa nyumbani walitumiwa taarifa na mtu kwamba wafungue television. Kitu alichokutana nacho kilifanya waanze kutazamana huku kila mtu akiwa hana la kuongea. Bwana Dosomi kabla hajamaliza hata kujibu maswali yale ambayo alikuwa anaulizwa na mtangazaji, mara timu ya maaskari walifika pale kituoni kuja kumkamata bwana huyo. Kwanza mziki unaanza sasa, walimkuta na bastola kiunoni. Yaani mpaka hapo ilionyesha kweli kwamba bwana huyo ni hatari. Siku hiyo ilipita ikiwa ni alfajiri kabisa, Mama Samiri akiwa anajiandaa kwenda kuzungumza na wakubwa ili waone wanazima vipi lile jambo, alikutana na kundi la askari pale nje, huku wakiwa wapo serious na kazi yao. Mama Samiri na Fahani walikamatwa bila maelezo na kesi yao ilikuwa haina mdhamana. Basi baada ya siku 2, Norman alijitokeza hadharani tena kwenye kituo kile kile cha utangazaji. Norman alisimulia mapito aliyopitia mpaka kufika pale alipo. Hakika kila mtu alitoa chozi kwa namna Norman alivyokuwa anasimulia. Yaani mpaka mtangazaji ambaye alikuwa anamhoji Norman na yeye alitoa chozi. Baada ya wiki moja, kesi ilianza kusikilizwa mahakamani huku vielelezo vyote vikionekana kwamba Norman ndo mwenye haki zote. Norman alitoa mpaka ile flash disk ambayo alikuwa akapewa na Mr. Miayo aliyefariki. Basi kesi ile iliendeshwa zaidi ya miezi 2, ila hakimu ambaye alikuwa anasimamia ile kesi alionekana anapindisha pindisha mambo, na kitu hicho Norman alikigundua. Ikiwa ni usiku sasa, Norman alimfuata yule hakimu na kumchimba mkwara wa kufa mtu. Kwanza Norman alimuonyesha kwamba yeye sio mtu wa kawaida, baada maana alikuwa amepitia ukutani tena bila kukwama sha. Umeona? Hakika siku hiyo hakimu yule hakulala usingizi kabisa. Na tarehe nyingine ya kesi ilipofika, hakimu yule alitoa hukumu kama ana akili nzuri. Basi watuhumiwa wote, akasema, watuhumiwa wote wanaenda gerezani kifungo cha maisha, na wakiwa huko watapigwa fimbo 100 kila mtu. Mali zao zote zitaelekea kwa Norman Fekon kwa fidia kwa kijana huyu. Hiyo ilikuwa ni hukumu nzito ambayo hakika yule aliyeitoa Yule hakimu alitoa huku anafikiria ile show aliyoonyeshwa na Norman, jinsi alivyomtokea usiku kupitia kwenye ukuta. Basi bwana Dusomi yeye baada ya kusikia kijana wake yuko salama kabisa na mzima, alienda gerezani akiwa na roho kwatu kabisa, akiwa na amani. Ila mama Samiri na Fahani walikuwa wanaenda jela huku wanalia, maana watoto wao walikuwa wanabaki ukiwa. Na kibaya zaidi, Samir alikuwa kaachia masomo njiani, alikuwa hataki kusoma tena, akiwa na kiburi cha kwamba atasimamia mali za wazazi wake. Anaona ni matajiri, lakini kumbe sasa mali zote zimeenda kwa Norman. Norman alirudisha kila kitu cha baba yake mkononi mwake na kukiweka kwenye mstari, huku kila mtu akiwa anamuona kijana yule ni shujaa kwa kupigania haki yake bila kusaidiwa na mtu yeyote. Samiri na mdogo wake ambaye alikuwa mlemavu mkono mmoja ukiwa umekatwa, ambao ulikuwa umekatwa na Norman, walibaki watoto wa mtaani, huku kula kwao Mungu ndio alikuwa anajua. Norman alikumbuka mambo mengi aliyopitia mpaka kufika pale, alijikuta anacheka tu peke yake. Hakika msemo wa kwamba haki ya mtu haipotei bali inacheleweshwa tu ndio ulijidhihirisha siku hiyo, kwa sababu japokuwa Norman alichelewa kupata haki yake, ila mwisho wa siku aliipata. Malipo ni hapa hapa duniani, na kila baya unalolifanya tambua kwamba utalipwa ukiwa hapa hapa duniani, na kama si wewe basi familia yako italipwa. Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu. Ninakukaribisha usiache kuendelea kuangalia video yetu inayofuatia ambayo itakuwa ni simulizi mpya kabisa, nzuri, yenye kujenga, yenye kufundisha na kufurahisha. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.